Mapera ni matunda ya msimu yenye wingi wa vitamini A na C, madini ya potasiam, nyuzi na lycophene. Vyote hivi ni muhimu kwa afya. Watu wengi hutumia tunda tu pasipo kujua si tunda pekee lenye manufaa kwa afya. Majani ya mpera ni mazuri kwa afya ya ngozi, nywele na afya kwa ujumla. Zifuatazo ni njia kadhaa za kutumia majani ya mpera kwa ajili ya afya yako. Moja, chai ya majani ya mpera inasaidia mwili kuwa stadi. Inasaidia madini ya carbohydrate yasigeuze kuwa sukari ndani ya mwili, hivyo kupunguza hamu ya kula. Mbili, chai ya majani ya mpera inashusha kiwango cha sukari mwilini na kuzuia mwili kuondoa insulin. Kwa sababu hii, wagonjwa wa sukari wanashauriwa kutumia chai ya majani ya mpera mara kwa mara. Tatu, chai ya majani ya mpera hupunguza lehemu mbaya, yaani bad cholesterol, bila kudhuru lehemu nzuri, good cholesterol. Nne, chai ya majani ya mpera ina nguvu ya kudhibiti vijidudu vya magonjwa mwilini, hasa kuzuia magonjwa ya kuharisha na kipindupindu. Tano, chai ya majani ya mpera inatatua matatizo ya mchafuko wa tumbo na pia inasaidia kukabili madhara yaletwayo na chakula chenye sumu. Sita, chai ya majani ya mpera hutibu kukohoa na kupumua kwa tabu. Saba, upatapo uvimbe wa fizi na maumivu mdomoni kama jino kuuma, tafuna majani ya mpera, yatakusaidia sana. Nane, kwa matatizo ya homa ya dengue, kadiria majani 9 ya mpera. Chemsha glasi 2.5 na majani ya mpera mpaka maji yabakie nusu ya ujazo wa awali. Tumia maji hayo kwa kuyanywa ili uweze kutatua tatizo hilo. Tisa, chai ya majani ya mpera inafahamika kwa kutibu kansa na prostrate kwa wanaume. 10. Chai ya majani ya mpera inasaidia kwa wanaume wenye tatizo la kuzalisha. 11. Majani ya mpera hutibu kidonda. Saga majani ya mpera na kuweka sehemu ya kidonda kuondoa maambukizi. Kwa maumivu ya nje ya sikio tumia chai ya majani ya mpera. Tia matone ya chai hii iliyopoa kwenye sehemu iliyoathirika. 13. Majani ya mpera hupondwa na kupakwa eneo lenye mwasho uletwao na allergy. 14. Unapoumwa na wadudu, majani yaliyopondwa ni tiba sahihi. Paka majani ya mpera yaliyosagwa eneo lililoumwa na mdudu. 15. Majani ya mpera yanasaidia kuondoa mba na chunusi kutokana na wingi wake wa vitamini C. 16. Kuondoa madoa meusi kwenye ngozi. Ponda majani ya mpera, changanya na maji kiasi na upake badala ya dawa za kawaida. 17. Kwa tatizo la ngozi kuzeeka mapema, ponda majani ya mpera, changanya na maji kiasi na upake katika ngozi. 18. Majani ya mpera yanaondoa tatizo la kukatika kwa nywele. Chemsha majani kisha uache yapoe na ukande kwenye paji na eneo la ngozi taratibu kwa dakika 15. Acha kwa dakika 30 kisha osha na maji safi bila shampoo au sabuni. Fanya hivyo mara tatu kila wiki. Namna ya kutengeneza chai ya majani ya mpera. Zipo namna mbili za kutengeneza chai ya majani ya mpera. Namna ya kwanza, chemsha maji glasi 4 mpaka yachemke sana. Weka ndani ya yale maji moto alafu funika kwa dakika 10 hadi 15. Koroga, chuja na anza kutumia chai yako. Namna ya pili, chemsha maji hayo pamoja na majani yakiwa ndani. Yakichemka ondoa kwenye moto. Acha yapoe kwa dakika 10 hadi 15. Chuja na tumia kama chai. Unaweza kutumia pia majani yaliyokauka. Cha kuongezea ambacho ni muhimu, pia unaweza kuweka sukari japo asali ndiyo bora zaidi. Haya ni machache miongoni mwa yale mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatilia Fahari Media na kutazama Fahari TV.